Najua kulikuwepo na maneno au vijineno eti utaratibu umekiukwa, na mie nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanayasema hayo ama hawafahamu utaratibu wa chama chetu, na kama wanafahamu labda wamesahau au wanajifanya hamnazo. Tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi ndani ya CCM tumejiwekea utaratibu kuwa rais wetu aliyopo madarakani anapomaliza kipindi cha kwanza na akataka kipindi cha pili, huwa anapewa nafasi peke yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Mkapa, ndivyo ilivyokuwa kwangu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Magufuli. Kwa nini leo kuwe na kelele la kutaka iwe tofauti kwa Rais Samia? Sababu yake nini? Mbona haya hatujayasikia kwa Mkapa, hatujayasikia kwa Kikwete, wala hatujasikia kwa Magufuli? Na kinachonishangaza mimi, wale ambao wanasema sana kwa kimbelembele, wao wenyewe walikuwepo. Walikuwepo wakati wa Mkapa, walikuwepo wakati wangu, lakini leo wanataka kuwatia wana CCM na Watanzania jakamoyo kwa jambo ambalo ni halipo. Chama kimeshajiwekea utaratibu wake, na mimi ni utaratibu mzuri, utaratibu huo uendelee na kuheshimiwa. Vile vile katika kipindi hiki cha kwanza amesimamia vizuri mahusiano na madhehebu ya dini na kujawa na migogoro ya kidini kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Maana miaka yangu mimi ilikuwa usiseme. Anathamini sana haki za watu, ndio maana ameanzisha tume ya haki jinai ili kuja na mapendekezo ya namna ya kuboresha mfumo wa utoaji haki nchini. Kuthamini kwake haki za binadamu bila shaka ndiko kulikopelekea kauli mbiu ya ilani ya CCM ya mwaka huu, kazi na utu. Tufanye kwa bidii, kwa juhudi na maarifa, tukizingatia tu haki, basi sio tu haki bali na utu wa mtu. Tukimpa fursa ya kutekeleza kauli mbiu hii, sina shaka kwa maendeleo, haki na amani nchini itaimarika zaidi.
Mwaka 2011 nchi yetu ilipata majanga, sio janga, majanga. Janga la kwanza kubwa lilikuwa corona, lilikuwa kubwa, tulipoteza watu wetu, tulipoteza rasilimali watu. Janga la pili ilikuwa kufiwa na rais akiwa ofisini. Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa haijapata kutokea katika historia yetu. Na janga hili limeithibitishia dunia kwamba Tanzania ni nchi yenye umoja na amani. Maana katika nchi nyingine zenye matatizo, hata hiyo nayo ilikuwa ni jambo la tosha kabisa kuleta mgogoro. Janga la tatu, uchumi ulikuwa umeanguka kutoka asilimia 6.9 mpaka 4%. Kwa hiyo tukawa na majanga matatu. Kwa hiyo Rais Samia anachukua uongozi wa nchi katika mazingira hayo ya majanga matatu. Nchi ilitikisika na kulikuwa na mawazo mseto na hofu, kama alivyosema msemaji mwingine, Rais mstaafu. Kila mtu alikuwa na hofu ya aina yake kwa sababu ya matatizo ya mfumo dume. Wengine walifikiri uko uhusiano kati ya urais na wanaume. Kwa hiyo usipokuwa mwanaume huwi rais. Hao nao ni hao. Wengine walikuwa na matatizo tofauti. Wengine walikuwa marafiki ya marehemu na ni haki yao, lakini walikuwa na hofu mabadiliko yale yatawaacha wapi. Walitofautisha matakwa yao na matakwa ya Watanzania. Na matatizo tunayoyasikia huko nje nje huko yanatokana na hofu hiyo, hofu ya kawaida tu. Lakini hofu ilikuwa kubwa kwa sababu ilikuwa imeanzishwa miradi mikubwa na Watanzania wengine waliamini haisingewezekana kwa Daktari Samia kuitekeleza. Hizo zilikuwa ni hofu.
Ninawashukuru pia kwa kuridhia pendekezo la mgombea mwenza ndugu yetu Balozi Emmanuel John Nchimbi. Na kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe aweze kuwasalimia. Mgombea mwenza, karibu.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu wa chama chetu na serikali, viongozi wakuu mlioko sasa, wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa chama chetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa salamu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme neno moja tu. Niko tayari, niko timamu kutekeleza maelekezo yako na ya chama chetu, kutafuta ushindi wa chama chetu na baadaye kufanya kazi kwa juhudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru sana mgombea mwenza, asante sana. CCM oye! Ndugu wananchi, uchaguzi